JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ya, jamani, habari saa hizi, na nadhani mpo wazima, mpo fresh kabisa, Mungu anasaidia. Na sisi huku kwetu yani tunasema alhamdulillah ambao wako fresh. Nadhani kwa raundi ya pili mnaniona tena nawajia ndugu yenu. Kwa na mnavyoniona nipo na watu wengi pia kama jinsi mnavyonizoea. Ni mtu ambaye sizoei sana kuwa mwenyewe, sizoei sana kuwa mpweke. Na taarifa mpya sana kwa ajili yenu. Taarifa yenyewe ni swala la utambulisho. Nadhani nilikuwa najuza juza kwenye media tofauti tofauti. Oh, mimi soon nitambulisha wasanii, soon nitambulisha wasanii. Kama jinsi mnavyoona hapa. Nadhani mdogo wangu hapa mnamuelewa, mdogo wangu mwingine mnamuelewa hapa. Pia na kidogo mnamuelewa kijana, pia mnamuelewa kijana. Lakini nataka muelewe zaidi, itakuwa ni vizuri. Mimi nimetaka kuwajuza kwamba nimesajili wasanii wawili wape Bana Ponga ili tukue wasanii watano kama jinsi mnavyoona hapa. Hapa upande wangu wa kulia kuna mmoja, kushoto pia kuna mwingine. Kwa nadhani kwamba mengine yote makubwa atajitambulisha kwanza, ndo tunaanza na mambo mengine 1 2 3. Kwa hiyo nadhani tungeanza na hapo kwanza eti.
Habari za saizi jamani? Ya wazima wazima. Ya kwa majina mimi naitwa J Pro. Kwa majina naitwa J Pro, nashukuru sana. Na nizidi kuomba support kutoka kwenu ndugu zangu, naomba mnipokee vizuri, mnisapoti. Ya na pia natoa shukrani pia kwa braza kwa kunielewa mdogo wake na kwa kunifanya leo niko hapa, kwa kunikubali. Ya natoa shukrani kubwa sana.
Kwa ndo mwingine hapa.
Ya habari za sasa hivi jamani, naitwa Jason TZ, nafikiri wengi wenu mnanifahamu. So nashukuru sana kwa blaza kunipokea kwa mapokezi mazuri sana, na kingine nashukuru kwa sababu alinielewa. So hata nyinyi pia mashabiki zangu wote, naomba support. Nimerudi tena kwa sababu nilikuwa nimekaa muda kabisa kimya. Nimerudi tena kwa sasa, tutakuwa nafanya kazi hapa Bana Ponga. Ya ndo kama hivyo, naomba support yenu sana.
Ya nadhani kwa majina mmewasikia. Upande wa kulia hapa anasema anaitwa J Pro, upande wa kushoto anaitwa Jason TZ. Nadhani hao wasanii ambao mimi nimeamua sana kuwasajili, nadhani wana makazi baadhi. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia hapo awali waliwaona. Lakini sasa hivi hapa ni kama tu ni wapya. Yaani hapa kwangu ni kama hawana kazi tu. Yaani hapa ni kama umeanza mwanzo. Si unajua ukiingia hapo unatakiwa uje tofauti. Kama ulikuwa hivi unakuja kuwa mtu mwingine tofauti. Kwa hapa jamaa wamekuja kuanza maisha yao ya muziki Bana Ponga. Nadhani mpaka waje kuleta utambulisho hivi ujue tayari washakuwa kwenye mambo mengine ya mikataba kama jinsi inavyojulikana. Na ningeomba sana ndugu zangu au masapoti wangu au mashabiki zangu msapoti vipaji vingine ambavyo nimewaletea. Nadhani mimi nikitaka kuleta watu siletagi sana vibovu. Naangaliaga hapa na huyu hapa kwa hatua hizi, nikifikisha kwa watu, yes, tutakuwa na hatua fulani. Ndio maana tena nimeamua kuwaletea vijana hawa, muwapokee, mwafanyie fair ndugu zangu. Na nadhani siwezi kuwa na kimbilio nyingine tofauti na kwenu. Tuna mambo mengi sana ya kufanya, mengi sana. Nimeona kwanza kabla sijaanza kufanya yale mambo nionyeshe kwanza njia ipo wapi na mengine yanafuatia. Nadhani kama kwa upande wenu kama ndugu zangu mnaweza kuwa na swali 1 2 3, ningewakaribisha tu muulize, afu mengine tutayabonga zaidi. Karibuni. Watu wa media, ningeomba sana kama kuna swali 1 2 3 mnaweza kuwa na ulizo, ingekuwa ni vizuri, afu mengine tutaongea zaidi.
Ya, asante.
Ndio.
Ya, mimi naitwa Amos Kambi aka FG, ni mtangazaji kutoka Alexander TV.
Ndio.
Na ningesema kwanza karibuni kwenye industry. Swali langu ni kwamba siku, lakini pia ningependa kugusia hapo hapo, tunaona unatambulisha wasanii wa kwa awamu ya pili na wakati hao ambao uliwatambulisha kabla hatujaona kazi zao, hii ikoje?
Ndio. Fresh ni kitu kizuri. Nadhani kwa makazi, nadhani Fisi mna kazi zake sana tu mnaziona. Na Sam pia kuna kazi yake baadhi ambayo ameifanya hapa muda sio mrefu. Pia kuna kazi zake zingine ambazo bado zimewekwa. Unajua Bana Ponga hautoi tu kazi kwa kukurupuka, hapana. Unatakiwa angalie hapa hii ni hiti, hata ukipelekea watu wataiona na kuisikiliza vizuri. Kwa hiyo ndio maana baada ya Sam kufanya hivi tukaingia kwenye maongezi pia na viongozi wengine ambao wako juu yangu. Nikajaribu kuwashirikisha hili swala. Kwa itakuwa ni vizuri, maana mimi ni mtu sasa hivi, ni mtu ambaye sasa hivi ninafikiria kuwa na hatua za njenje sana.
Kwa hiyo nikawa sasa nikiwa na hizo hatua za nje nje, afu hapa nyumbani kwetu nimepaacha, kwa mfano sikuacha vijana wapo imara, itakuwa ni vibaya. Nikamwacha niongeze vijana wengine ili hata mimi nikiwa sipo wafanye vizuri. Unajua mimi kazi yangu ni kusupport. Na kama ulivyozungumzia hapo swala sijui ya Njubu na Sam TZ. Yes, ni halali niliwatambulisha, na kama Sam TZ mnavyomuona hapa yupo. Na Njubu yupo tu, sema bado kuna vitu baadhi havijakaa sawa kwa upande wake, lakini yupo. Yeah. Ndio.
Okay. Tunaona lebo nyingi zimevunjika, lakini kwa upande wa Follow Bugatti anazidi kuongeza wasanii na kuwasign. Unahisi kuna urahisi gani kwenye kusaini wasanii kwenye kipindi hichi kigumu cha management?
Ya, mimi naona ni urahisi upo sana kwa sababu mimi nimejipanga vizuri. Ya, unajua mpaka mtu afikie hatua ya kusaini wasanii au kutambulisha wasanii wengine ni kufuatana na jinsi gani alivyojiseti. Mimi life yangu sana ni ya kuwekeza kwa watu. Kwa kama nakuwa naelekeza vitu vyangu kwa watu wengine na kuwekeza zaidi, waga najua hapa kuna mafanikio. Kwa kama mimi nipo sehemu fulani na kama kuna watu wengine wanahitaji kupata nafasi nilionao hata kidogo, waga najiwekeza sana kuwa support kama naona wenyewe ni watu ambao wanaweza kusapotiwa. Ndio maana mimi namwaga sana kutambulisha wasanii. Kwa sababu naonaga watu ni wasanii ambao wana kitu na nikikuwa nao nitawafikisha tu sehemu, ndio maana waga sana support, waga siangaliagi ugumu wala kitu gani. Yeah.
Tukiangalia kwa sasa hivi ni kama miaka sijui miezi misita sijui miezi mitano sasa hivi hatuoni kazi za Young Fizz, akina Sam TZ, akina Njubu, hatuoni.
Ndio.
Vipi, umejipangaje kuhusiana na hawa wapya?
Ya kwa swala la kazi kwanza Young Fizz kuna vitu fulani ambavyo tulikuwa na sisi kwa upande wa YouTube yake. Ila nadhani sasa hivi mambo yako fresh. Upande wa Samu ni miezi kama mitatu tu kama sijakosea, au minne, lakini kuna kazi yake sasa hivi ipo mjini na watu wanaisikia mpaka muda huu watu wanaruka nayo.
Au minne.
Na kuhusu swala la hao wengine kazi zipo. Nadhani nitakapofika kwa Kiswahili cha nyumbani kwetu, yani siku ya tatu hapa.
Okay.
Siku ya tatu hapa kuna kazi nitaposti ya kuwashirikisha wote kwenye channel yetu ya Bana Ponga Family. Alafu baada ya hapo tutapangia pia tarehe za wenyewe, maana itakuwa baada ya wiki moja wasanii wawili wanaposti. Yaani kwa mfano leo Sam TZ anaposti na Jisan, wiki ijayo anaposti hapo J Pro anaposti na Young Fizz, kwa ndio mazingira aliyopo. Kwa hiyo nawaandalia vizuri kifupi.
Yes, tungetamani kujua kitu ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kuwasajili hao wasanii wawili ambao upo nao pembeni, upande wa kushoto na upande wa kulia.
Yes, maana nilikuja kuangalia ladha zao pia sipo nazo kwenye lebo. Kwa nikaangalia, kwa nikichukua ladha ya J Pro na Jison kwenye lebo yangu nitakuwa nimeweza, kwa ndio maana nimewasajili. Nimeona ladha yao kwangu ina umuhimu sana.
Na ni kazi gani ambayo uliwahi kuifanya ambayo uliona labda imetisha sana kwako?
Ya, kama Jison hapa kuna kazi fulani niliyofanya naye hapo awali inaitwa Machi, sijui Machi.
Wane machi.
Wane Machi ya. Nimefanya nayo kazi, tulikuwa tunashirikishwa na Wizgenge mle ndani. Nadhani madogo niliwapiga vizuri, walielewa kitu. Nilifanya na madogo ile kazi nikasema huyu dogo mbona kama ana kitu lakini kama anavokaa yani akaikai vizuri hivi, sijui support yake yupo wapi. Nikajaribu kutafuta hata uongozi wake nikaongea nao. Nikaona kitu kipo vizuri, nikashirikishwa dogo nikamuelekeza. Mpaka sasa hivi niko naye hapa, nadhani mpaka kwenye uongozi wake nimegusa. Yeah.
Ya, naitwa Roy OG, mlengaji na nikilenga waga sikosei. Mimi ni presenter kutoka Alexander TV.
Ndio.
Ya, swali kwa sio. Ya, tutarajie hao wasanii wapya kazi zao kuziona kwenye channel ya Bana Ponga Family au kila mtu atakuwa na channel yake?
Kuna kazi baadhi za Bana Ponga watakuwa wanaonekana kwenye channel za Bana Ponga, na kuna kazi zao pia ambazo zinaonekana kwenye channel zao. Maana hapa kila msanii unamuona hapa na channel yake.
Au si?
Yani kila msanii unamuona, hakuna ambaye msanii na channel ya 300 au 500 wala 900. 1K kupandisha. Kwani kila msanii unamuona hapa hivi ana channel kubwa tu.
Ya, swali kwa Jason. Ya, before hapo tulimuona Jason anafanya kazi zake peke yake. Ya, labda ni kitu gani ambacho kilimshawishi Jason kuacha kujibeba peke yake ili akaingia tena kwenye kundi ili abebe?
Yeah, unajua lebo ni kitu kizuri sana kwa sababu cha kwanza kina idea nzuri na kingine kina mashauri. Unaweza ukawa unaenda vibaya, mwingine akakwambia kwamba hapa unaenda vibaya, kaa hivi, unaona? Kwa hiyo ndio maana ikanishawishi mimi kuingia kwenye lebo kwa sababu kuna vitu vikubwa sana. Unaona hata akina Diamond wanakaa lebo, ndio maana vitu vinaenda sawa, unaona? Kwa hiyo nikaona niungane na kina jamaa hapa vitu vikae sawa.
Ya, kiupande wako, ya, unahisi ukifanya mziki wa kwenye lebo utafikisha mahali ambapo ulikuwa unahitaji kufika?
Ya, si unajua kama tutakuwa tunafanya yani kitu kinafanya lebo, kingine kinaenda kwenye akaunti yake mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa kama yani tunafanya kazi moja ku lebo na nyingine tunafanya kwenye akaunti zetu. Kwa hapo sio ni mbaya yoyote kabisa.
Kwa kurahisisha tu zaidi, labda yale ya jamaa hajajifafanua vizuri.
Yeah.
Yeah.
Urahisi upo kwa sababu hapa kujengeaga msanii na ashindwe kupata nafasi. Samu toka mumsikia hapa haijakuwa muda sana.
Lakini sasa hivi Samu ana, tuseme ana hit yake Samu mwenyewe, yeye mwenyewe tunao kushirikishwa, ndio ni ya kwake binafsi. Ana hit yake Samu sasa hivi mpaka watu Samu anamtambua. Ni kwa sababu ya ile hit aliyoifanya, na ile hit aliipatia hapa hapa, ingawaje hapo alikuwa anafanya kazi, ingawaje zilikuwa hazitoki sana kivyo. Kwa hiyo kama amefika hapa, amejua hapo amefika sehemu nyingine tofauti. Hii ni sehemu nyingine kiasi kwamba ukija hapa kutembea tu, yani ile zile hatua zako sisi na wewe lazima tu upate nafasi. Kwa hiyo tumeshaanza matembezi naye, ikifika kianza kufanya kazi tu zaidi, mtamuona. Kwa hiyo msio na wasi kuhusu hilo. Yeah.
Okay. Kwa Jason TZ unaamini kwenye lebo na sio kwa peke yako?
Ya kiupande mwingine naamini kwenye lebo, na hata pia ambao wanajibeba wenyewe pia wanajiamini kivyao, lakini mimi kwa mawazo yangu naona kuwa lebo ni bora zaidi kuliko kuwa kwa mtu mwenyewe, kwa sababu kuna mashauri mengi sana na kuna vitu vikubwa ambavyo vinaandaliwa ambavyo wewe mwenyewe huwezi kuviandaa, unaona. Kwa hiyo ndio maana na lebo ni kitu kikubwa, kwa sababu vichwa ni vingi. Kuna hiki kichwa, kuna hiki kichwa, kuna hiki kichwa, kuna hiki kichwa. Kwa hiyo yani ikiunganishwa hivi idea inakuwa kubwa sana, unakuta hiti zinatoka kimpangilio mzuri kabisa, ndio kama hivyo.
Okay. Kwa labda unahisi kuna kitu gani cha tofauti ambacho kitabadilika baada ya wewe kutoka kujitegemea na kuingia kwenye lebo?
Ya vitu ni vingi kwa sababu hapa nimekutana na brandi kubwa kwanza, Follow Bugatti, Sam TZ, J Pro, Fisi. Kwa hiyo vitu vitakuwa vikubwa sana yani kifupi. Yeah.
Yes, J Pro. Inakuwaje bro?
Da, kama kaa brother.
Naona umepoa bro.
Da, ndo asili yangu kaka.
Okay, J Pro, kuna swali moja hapa ambalo linahusiana na swala zima la muziki. Hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kufanya kazi na Follow? Tunajua Follow ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa hapa kwetu. Na sio Follow tu, wapo wengine wengi. Vipi labda ukaona makundi mengine ukaamua kuwa pamoja na Follow,
Ya brother kwanza ni mtu ambaye mimi namkubaligi sana toka before. Yaani toka kitambo ni mtu ambaye mimi namkubali sana.
unamkubali?
Ya.
Na kilichokufanya mkubali ni nini hasa?
Kitu anacho.
Kitu gani? Tuweke wazi bro.
Kitu ambacho anacho mwenyewe unakiona anafanya nini?
Mimi namuona yeye. Sasa labda hicho kitu ambacho anacho wewe ndio unakiona. Mimi nataka nikijue hicho kitu ambacho unasema kwamba wewe anacho. Hicho kitu ambacho wewe umekiona, mimi nataka nikijue ni kitu gani?
Kitu ambacho anachofanya kwenye muziki kaka, labda tueleweshane vizuri.
Kitu ambacho anafanya kwenye muziki.
Ya.
Aya, basi poa. Kama unazungumzia muziki basi acha tuende kwenye muziki. Hivi ni wewe ni msanii wa namna gani labda kwa wale ambao hawakutambui?
Ya, mimi ni msanii ambaye naimba R&B.
MB.
Ya, naimba R&B kaka.
Vipi, ushawahi kujaribu kupiga hip hop?
Amna, sijawahi kujaribu.
Unajua kufikiria kitu kama hicho?
Wala sijawahi kufikiria.
Oh. Okay.
Okay, lakini pia nitamani kusikia kutoka kwa CEO mwenyewe Follow Bugatti kulingana na suala lake la kusajili wasanii. Inatokea sana mtaani kwetu kila siku nyumbani ni kwamba Follow anakuwa anasajili wasanii, lakini kwa brand inakuwa ni kama anajipeleka peke yake kuliko kubrandisha wasanii wake wa pembeni. Nataka nisikie kutoka kwako.
Unajua watu lazima waongee hivyo, lakini ukiangalia sana asilimia hata 80 wala 60 hivi waga sana nafanya na wasanii wangu sana kazi. Ukiangalia hata kwenye hiti zangu za mwisho hapa mwezi wa 11 12 hapa, hiti yangu ya mwisho nimefanya na wasanii wangu. Kiasi kwamba ningeamua kufanya mwenyewe ningefanya. Kwa hiyo nipige hesabu nimefanya hapo Wabwelwa, ipo sokoni kwa ajili ya kuwapeleka na watoto wenyewe, acha nifanye naye kazi ili pia kwa mimi ni mtu ambaye sana gawa. Mimi siwezi kufanya kazi kwa kujibeba mwenyewe. Hata kwenye safari zangu sijisikiaje nisafiri mwenyewe, lazima nitembee nao kwa sababu ile kutembea nao ndo naonesha vitu vingi. Kwa watu kama wanafikiria nafanya kwa ajili ya kujipeleka mwenyewe, hapana. Mimi sipo kama sehemu zingine tuseme kwa upande huo.
Okay, lakini pia mikataba inakuwa naweka sana wasanii wa kwenye lebo kuwa chini. Nataka nijue swala hilo linazungumzikaje mtaani kwetu huko.
Unajua kila lebo na mkataba wake na kila lebo na mikakati yake. Labda ya kwangu haipo hivyo sana. Yaani ya kwangu tuseme msanii kwa kutoa kazi anakuwa na urahisi sana. Anakuwa na njia kubwa sana, tena njia nzuri sana ya kufanya kazi tu na apate mwanya chapo. Ndio maana Samu alivyokuja kutambulishwa alikaa sana kimya muda, lakini alivyokuja kuachia kazi moja tu ikawa imempatia jina. Kwa aliandaliwa mazingira. Kwa jisikieni huru na imani hapa mtu yote akitoa kazi kwa muda huu ana njia kubwa tu.
Okay, lakini pia swali moja kwa J Pro, nafikiri bana, karibu sana kwa muziki wetu hapa nyumbani. Nilitamani nisikie neno moja kutoka kwako, labda kitu ambacho unaweza kaja kusahihisha kwako wewe kwa muziki hapa nyumbani. Tegemea ladha gani mpya kutoka kwako?
Da, kaka, ladha zinakuja. Ladha zipo nyingi tu. Ya, kikubwa support. Kikubwa ni support. Mashabiki wanielewe, lakini ladha zipo nyingi tu kaka. Zinakuja utazisikia.
Okay. Lakini pia kwa blaza pale na kuona Kama jina nakuwa kidogo linatoka toka linakuja.
Yeah, Jason TZ.
Okay, Sam TZ, natamani pia nisikie kutoka kwako, tunategemea nini sana?
Jason TZ. Yeah, vitu vinakuja vizuri. Nafikiri hapo mwanzo mliwahi kunisikia na kuingia hapa japo kwa nimekuwa mpya, lakini nafikiri kuna wengine wenu ambao ni wengi kabisa wananijua mimi. Kwa hiyo nategemea ile ladha ambayo nilikuja nayo kule itakuwa ni ile ile, japokuwa kutakuwa yani miondoko tofauti tofauti, lakini ladha yangu itakuwa ni ile ile. Yeah. Kama hivyo, yani vitu vinakuja vizuri. Kwa kiufupi support inahitajika sana hapa. Wote ambao mnafuatilia Blaza hapa, ambao mnafuatilia J Pro, nani Sam TZ pale Fisi, hata sisi pia mtu support kama mlivyowasupport ndugu zetu hawa. Yeah.
Okay, swali kwa Sam TZ. Ya, vipi kwanza unaonaje ujio wa wenzenu kwenye kundi lenu?
Ni utawala mamba sana. Unajua kuni zikiwa nyingi nyingi ndio mnapasha maharage.
Ya, na unahisi hivi ambavyo kundi tena limejaa, unahisi mtafanya makubwa ambayo mliyafanya hapo before?
Wala hata sio kuhisi mzee, ni mapinduzi. Kwa hiyo watu wajipange tu kwa kuona mavyupa
au si kazi zinakuja nyingi
nyingi sana mpaka mtasaza niwe kuweka bando tu tukulishe mziki.
Ya, swali kwa Follow Bugatti Kapolo Matete.
Pelekaje sijui naelewa. Kwa mimi najua watu tunawasendia kiasi gani, najua nitawapeleka hivi. Kwa mimi najua soko yangu mimi nimepata wapi. Kwa hiyo natakiwa na mimi niwatengenezee ile soko yangu waipate. Kwa mimi najua ninapoelekea mimi napalenga sehemu gani. Mimi najua napopalenga sasa hivi. Kwa hiyo na mimi nataka ndugu zangu hapa nilipo mimi wafike hata sometime wanipite yani. Kwa ndio maana mimi nakokota kila time, nataka kuna muda wanipite yani. Hata sasa siku mimi nikifa leo yani wajue
Azee kwangu eh? Yeah. Ati serikali tamko kuvipitia vitoto vimarufuko ila vitoto vyenye ni vaya avichelewa so vikiona ea ila vitoto vyenye ni bara avichelewa so vikiona era. Sikia we naoze asegerea kisa vitoto vya 2000 mama we naoze asegerea mie kwa hizi pigo siwezi kabili.
Moyo nao kutulia, sa unaanzaje kubana bana na paliwa? Madada wana vitabia, ukipishana na ukango kajua napandisha. Tatwema sangela tamia iyo minesato mawabotansia kotenda unumia abatu tumushatola mpela tatwaunda madharau taulilola sula unyumagate matao we kuweza we wanavyobinua we kuweza we We utawezaje vishada mbinu wewe utawezaje lazima tutakojoa.
Okay.
Iki kizazi cha nyoka, kizazi kibaya, iki kizazi cha 2000 we. Ukikisubiri kikue mtani kuna masera wanakilia na chumvi we. Mana vinapenda mboga mboga hizo za majani vinanidatisha wewe. Nami natembeza dozi dozi hiyo ya chumani vinanidatisha wewe. Kwa utamu huu yani ushindwe kula nyama, kwa vitoto hivi penda mie penda shamba.
Tutawaua sana hapo. Nadhani hapo utakuwa sasa tumeweka pini. Si unajua ni vibaya sana kuanika mambo yote wazi. Nadhani hata nusu kidogo vibe lipo.
Vibe lipo na
Vibe lipo sana.
Ya, hongereni kwanza.
Na asante sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.